Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme tu kwamba tuna mwakilishi wa Shirika la Afya Duniani, World Health Organization, katika utaratibu wa chanjo ambayo nitasema kampeni ya kitaifa ya chanjo ya ugonjwa wa kupooza ghafla, ugonjwa wa polio. Wizara imeallocate, imewatawanya masupervisor, wasimamizi kutoka Shirika la Afya Duniani katika kila mkoa, na kwa maana WHO kwa mkoa wa Dar es Salaam tunaye Dr. Raymond Dankori ndugu yetu ambaye ameshatambulishwa, lakini pia tuna viongozi kutoka Wizara ya Afya, TAMISEMI, lakini katika ngazi ya halmashauri katika context ile ya vyandarua, kwa sababu tuna ajenda kubwa mbili. Moja, tumekutana hapa kwa ajili ya kampeni ya kitaifa ya usambazaji wa vyandarua vya kuzuia mbu au ya kujikinga na mbu kwa wanafunzi wa shule za msingi. Hiyo ni ajenda ya kwanza na ni zoezi ambalo tunategemea na limeshaanza tangu tarehe 4 mwezi wa 4 na litamalizika tarehe 28 mwezi wa 4. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunategemea wanafunzi wa shule za msingi zaidi ya 758,548 watafaidika au watapatiwa na vyandarua, na kuna shughuli ambazo zimeshafanyika ikiwa ni pamoja na kupata takwimu za wanafunzi, na sio idadi tu, ni pamoja na majina ya wanafunzi na kwamba anasoma shule gani, ni darasa la ngapi, na ugawaji umeanza wa vyandarua kwa maana usambazaji kwenye manispaa za Kinondoni, Kigamboni, Ubungo, na leo zoezi linaendelea kwa upande wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo hilo ndio lengo, na ukiangalia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika ambao wamealikwa, tumewalika pia vyombo vya ulinzi na usalama kutoka ngazi za wilaya au kwa structure zao zile za kitaasisi zao. Lengo kubwa likiwa ni kwamba vyandarua, ugawaji wa vyandarua unaendana, wakati mwingine tusiposimamia vizuri, kuna watu ambao sio waaminifu wanaweza wakacheza na zoezi hili, na ndio maana tumeshirikisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo uwepo wa kila mjumbe hapa ana jukumu la kufanya katika ngazi yake, kupitia taasisi zake, kupitia wasaidizi wake. Kwa hiyo tukasimamie. Tumekuwa na uzoefu katika mikoa mingine, sio Dar es Salaam, lakini watu wamekuwa wakitumia hii fursa vibaya ya kuchukua hivi vyandarua na kwenda kuviuza kwenye maduka yao au katika sehemu ambayo wao wanaijua, kitu ambacho tusingependa kitokee, kwa sababu nia ya serikali ni njema na tungependa wanafunzi pamoja na zile afua zingine za usafi wa mazingira, afua zingine zile za early diagnosis na treatment, lakini pia hii nayo ya matumizi ya vyandarua nayo tuihimize. Kwa hiyo ndio ajenda ya kwanza ya tutasikia, na baadaye tutapata presentation Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kutoka kwa afisa ambaye ni mratibu wa kudhibiti maambukizi ya malaria mkoa. Lakini pia katika kikao hiki cha PHC tuna ajenda ya utoaji wa chanjo ya ugonjwa wa kupooza, ugonjwa wa polio. Kama mnavyofahamu wote, tulipata taarifa kwamba majirani zetu wa Malawi, na ilikuwa ni tarehe 19, ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka jana, tulipata taarifa kwamba kuna mtoto ambaye ana umri wa miaka 3 pale Malawi alithibitika kuwa na virusi vya ugonjwa wa polio. Lakini ukiangalia namna virusi hivi vinavyotunzwa taarifa zake za vinasaba, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba WHO anatusaidia sana kwamba kila kirusi origin yake, chanzo chake huwa inafahamika ni nchi gani. Kwa hiki ilikuja kugundulika kwamba ni origin yake, chanzo chake katika mapping ya kimaabara ni Pakistan. Kwa hiyo inawezekana kuna, sio lazima sana awe Mpakistani ambaye alienda Pakistani, inawezekana hata Mtanzania, Malawi na kadhalika alienda. Na tunafahamu kabisa unavyoenda nchi kama zile, wakati wa kurudi unaweza kupitia nchi nyingi tu. Kwa hiyo mwanzoni serikali ikaamua mikoa yote ile ambayo inapakana na Malawi basi tufanye mass vaccination, utoaji wa chanjo kwa ujumla. Mikoa hii ilikuwa ni Mbeya, Songwe, Njombe na Ruvuma. Lakini tahadhari ikawa ni kwamba inawezekana kwa sababu original yake ni Pakistan, inawezekana mtu ambaye kutoka Pakistan alipita pia na maeneo mengine. Kwa hiyo serikali ikafikia uamuzi kwamba utoaji kampeni ya chanjo sasa iende katika mikoa yote Tanzania bara. Kwa hiyo ndio hili zoezi ambalo litaanza tarehe 28 la chanjo polio mwezi huu.
Na litachukua siku 4, litaenda mpaka tarehe 1 mwezi wa 5. Tunatarajia kuzindua rasmi, wizara itazindua rasmi kitaifa kwa taarifa tulizonazo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, japokuwa tunasubiria barua rasmi, lakini itafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam siku moja kabla ya kuanza kutekeleza zoezi, kwa maana tarehe 27 mwezi huu wa 4 tutafanya uzinduzi. Tunategemea aidha waziri mwenye dhamana au kiongozi mkuu mwandamizi wa Wizara ya Afya atatuzindulia zoezi hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hayo ndio malengo makubwa mawili ya mkutano huu, lakini tuseme tu kwamba utoaji wa chanjo ya polio hauondoi zoezi ambalo linaendelea la utoaji wa chanjo za uviko 19. Lile zoezi kwa watu wazima kuanzia miaka 18 na kuendelea linaendelea vile vile. Ila utoaji wa chanjo ya polio ni kuanzia siku 0 tangu mtoto anazaliwa mpaka umri wa miaka 5. Na tuna target katika kila halmashauri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wa wilaya, viongozi wa halmashauri zetu, watendaji wote tukasimamie, tutasikia kwenye mada, lakini tukasimamie kufikia target. Na zile target ni makadirio tu. Kwa hata tukivuka tukafika asilimia zaidi ya 100 itakuwa ni vema zaidi. Kwa Dar es Salaam kwenye upande wa polio tu katika zile chanjo za kawaida za routine bado tuko kwenye asilimia, kwa mfano kwa kipindi cha Januari Disemba 2021 tulikuwa kwenye asilimia, kwa mfano ile ya polio ya kwanza asilimia 95. Kwa hiyo asilimia 5 hii ambayo tujaifikia kwa mikoa ambayo ina idadi ndogo ya watoto chini ya umri wa miaka 5 ni idadi ndogo ya watoto. Ila kwa Dar es Salaam ambayo ina idadi kubwa ya watoto, usipochanja kwa asilimia 5, tafsiri yako kwamba hujachanja watoto wengi sana.
My name is Dr. Raymond Dankoli, as mentioned. I am a WHO consultant. I am deployed here to Tanzania to support the outbreak response to the wild polio virus that was confirmed in Malawi. The RMO has spoken a little more on this, and I wouldn't want to repeat some of the issues that he had already mentioned. But I want to still emphasize some few things here by saying that the fight against polio or Global Polio Eradication Initiative started in 1988. And as at that time, when the World Health Assembly met together to look at which disease will be focused on for eradication, polio, of course, was pointed for obvious reasons. That was 10 years after smallpox was eradicated. In that year, 1988, 325,000 children were paralyzed every year because of polio. That's quite a lot. And polio was endemic in about 125 countries of the world. But that Global Polio Eradication Initiative effort was so successful to a point where, as we speak now, polio is actually endemic in two countries, Pakistan and Afghanistan. Many of us will bear witness that 25th of August 2020, African region was certified polio-free. Because as at that time, there are evidence to show that the continent had that interrupted the indigenous transmission of wild polio virus. All of us were happy. But alas, on the 16th of February, 2022, our neighboring country, Malawi, confirmed a wild polio virus. And there is this saying that polio anywhere is polio everywhere. Because we have it confirmed in Malawi, and it is still endemic in Pakistan and Afghanistan. Tanzania, we are also at high risk. We have conducted the first round of the campaign as mentioned by the RMO. Now the scale of the response has been extended to the entire country. 5 countries are responding: Malawi, Zambia, Mozambique, Zimbabwe, and Tanzania. And I want to quickly say that 50% of the children to be targeted for this next round are in Tanzania because of our population.
Malawi is just a small country. Zambia is just a small country. Mozambique is small compared to Tanzania. So if 50% of the targeted children is in our country, then a lot is required from us.